Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na kijana wake NILLAN. Moja kati ya video ambayo inatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha NILLAN akimwaga machozi akimlilia baba yake mzazi Diamond Platnumz. NILLAN ameweza kumlilia baba yake mzazi Diamond Platnumz mbele ya Zari, kitendo kilichomfanya Zari atake kulia na yeye pia. Watoto hawa wanahitaji upendo kutoka kwa baba, wanahitaji upendo kutoka kwa mama, yani wanahitaji malezi ya pande zote mbili. Kila nyakati, kila wakati watoto hawa wanapokutana na baba yao na baba yao anapoaga kwamba anaondoka, watoto hawa huwa wanalia. Ni moja kati ya moment ambayo imekuwa ikizungumziwa sana. Kama haujapitia swala hili, unaweza ukaona ni vitu vya kawaida sana, lakini kama umepitia mambo kama haya, ni nyakati ngumu sana kuizoea. Ni video ambayo kiujumla inazungumziwa sana, mashabiki mbalimbali wameandika maoni yao baada tu ya video hii kuendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Video yenyewe ni hii hapa.
It's just me. What, really? What's wrong? What's wrong? What happened?
What's wrong?
What's wrong? What happened?
Baba, what's wrong?
You okay, talk to me. What's wrong? What's wrong? Talk to me. Look at mommy. Look at mommy.
What's wrong, Baba?
You miss Papa?
Oh, shame.
Listen, baby. Listen, listen.
Daddy, drop the okay?
Suck it in. Suck it in. Suck it in. Raphael, take your brother. No, take your brother. He's going to come back tomorrow, okay? Take your brother. Doesn't matter. Take your brother. Take your brother. It's midnight. Take your brother. Sorry, Baba. I love you.
Baba, come here.
Take your brother.
Love you.
Doesn't matter, Rafi. I cannot be everywhere.
Come here. Stay with me. Come stay with me.
I need to be this.
Come stay with me.
I need to be that.
Come stay with me.
I need.
Don't worry. Stay with me. You can run. I'm here.
Sorry, sorry, Baba. Sorry. You want to go to mommy's bed? I'm going to come find you now. Go to mommy's bed.
Emotional.
Yeah, I know. I know.
Yeah, where is it? You gotta go.
Yeah.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, lakini mashabiki mbalimbali wameandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba very sad, jamani, kuna kiumbe kilivunja haya mahusiano, hivi anajisikiaje huko aliko? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna upendo mkubwa sana hapa, ni ndoto ya kila mama kuishi na familia iliyokamilika. Najua vile Zari anavyojisikia. Zari the Boss Lady ukimtazama kwenye video hiyo alitaka kumwaga machozi akimbembeleza mwanaye kwamba kesho atarudi baba yako mzazi, lakini ni kuna kitu fulani, kuna huzuni fulani ulipita mbele yake akiwaza hiyo kesho baba harudi tena, baba atarudi kwa nyakati nyingine, kitendo ambacho kinawapa huzuni sana watoto hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazini kwa Shakibu kuna kazi. Labda anamlilia baba yake wa kweli yule marehemu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu ambao hawajawahi kupitia hii hawezi jua maumivu yake. Yaani kama hujawahi kupitia hii moment unaambiwa huwezi elewa nini maumivu ya hiki kitu. Lakini unaweza kuwa na furaha muda wote, ila watoto wakishaanza haya mambo lazima uumie. Hapo ndo unajua mapenzi ya baba na mama yana raha yake. Very sad kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa akiona ndo mami baby Shakibu atalala wapi? Lakini nimelia sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba watoto wanapitia maumivu makubwa sana hawa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Shakibu hakuwepo, alikuwa yupo Uganda, na kuna voice imevuja, Shakibu alitaka kwenda South, Zari akamkataza na kumwambia atakuwa busy. Kitu kilichomfanya Shakibu kwa kumaindi na swala jingine, anahisi bado kuna mahusiano Ya mapenzi baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. So ndugu waandishi, msitulishe matango pori. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana watu wanaogopa kuwa na wanawake waliozaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu si yupo? Zombi ana ukaribu sana na NILLAN, ndio maana NILLAN anamlilia makubwa haya jamani. Lakini kuna mtu hawezi kuelewa hii kitu, kiki zao ni za birthday tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto apewe maziwa, mtoto anyamaze. Huyu hapa akasema kwamba hivi timu Zari wapo bado? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimemuonea huruma Zari, eti nimelia vile na mimi nimemiss papa. Mlongo Kamis Tanzania tu hana lolote. Kwa nini Mondi asimchukue Zari tu jamani? Basi changamoto za dunia, ila watoto wanapenda wazazi wawe pamoja, kwamba ni changamoto za dunia tu, ila watoto wanapenda sana wazazi wawe pamoja.